Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, tunaendelea na mwendelezo wa somo letu linasema matendo anayoyataka ayaone Yesu Kristo kwenye maisha yako. Matendo anayoyataka ayaone Yesu Kristo kwenye maisha yako. Kuna andiko moja zuri sana ambalo napenda nawe pia ulitafakari. Ni kitabu cha Waefeso. Waefeso 2 ule mstari wa 10, neno la Mungu linasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kabisa tumeumbwa tu kazi yake. Tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema. Kuna matendo mema kabla hujaumbwa ulitengenezewa nayo. Yaani yalitengenezwa ili wewe uyakute hayo uyatende. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiona mtu anatenda matendo mema alafu hana Yesu, inakuwa ni hasara kwake. Ni hasara kwake. Kwa hiyo lazima uyajue ni matendo yapi hayo Mungu anayotaka. Ni matendo mema tu peke yake ambayo yapo katika Kristo Yesu. Maandiko hapa anasema tena vizuri tu, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa hiyo Mungu aliyatengeneza makusudi ili wewe utakapozaliwa uenende nayo. Bwana asifiwe. Unakumbuka katika kitabu cha Marko 10 mstari wa 17 hadi wa 27, pale utakutana na mtu mmoja aliyemfuata Yesu akisema, Bwana, nifanyeje ni urithi ufalme wa mbinguni? Yesu alimwambia, wazijua amri, akataja pale, anazijua. Yesu akampenda. Unaona? Yesu akamwambia, enenda ukauze ulivyo navyo vyote, afu kisha uje unifuate. Yule mtu aligeuka, hakurudi nyuma. Napenda sana maneno ya Yesu katika huo mstari, katika Luka 10, pale Yesu alifafanua mbele na anasema jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Yaani ni shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Yaani watu wanaotegemea mali. Yaani mali kwanza, Mungu baadaye. Yaani watu wanamweka Mungu asubiri mali kwanza. Yaani wenye kutegemea mali. Inakuwa ni shida sana sana kuingia katika ufalme wa mbinguni. Wewe fikiria mpendwa, nchi yote, dunia yote ni mali ya Mungu. Alafu wewe unamwambia Mungu, naanza na mali zako. Alafu unakaa unamweka Mungu tegemeo la pili. Yaani Mungu anataka umtegemee yeye na wala usimfananishe na mali, wala usizitumikie mali. Inatakiwa umtumikie yeye ili upate kurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni matendo ambayo Yesu anataka ayaone kwako kwamba unayatenda kwa uzuri ule anaotaka. Katika kitabu cha Ufunuo 2 ule mstari wa 2 na ule wa 5, maneno ya Mungu anasema, nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Ule mstari wa 5 naupenda sana. Maandiko yanasema, basi kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu. Kumbuka, kumbuka. Neno la Mungu nasema kumbuka. Watu hawataki kukumbuka. Neno la Mungu anasema hapa kumbuka. Ni wapi ulikoanguka ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza yaliyo mazuri. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu.
Yesu asifiwe. Yaani neno la Mungu nasema kumbuka, kumbuka. Kwa hiyo unatakiwa ukumbuke kwamba wapi umefanya ambayo Mungu hayataki. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mpendeze Mungu kweli kweli katika hii dunia, yatende yanayompendeza Mungu ili Yesu Kristo anapokuja akukute uko vizuri, yaani akute nuru iko inamulika, asiwe anakuja anakuta giza. Nakutakie siku njema na Mungu akubariki na usiku mwema. Amen.